Peke yake itatoa umaskini.
Human rights activists are calling on the government to halt the Phase 5 exhumation of bodies in Shakahola, Kilifi County, until all bodies currently preserved at the Malindi Sub-County Hospital mortuary are released to families. The bodies belong to victims of controversial preacher Paul Mackenzie, who allegedly led his followers in a marathon dry fasting ritual intended to bring them to Jesus Christ. Mackenzie was arrested along with 93 of his associates. They are facing various criminal charges in different courts, including murder, terrorism, child torture, and other offenses.
Zenye zimetoka bado ni kidogo sana. Familia bado zinang'ang'ana zikipiga masimu zikitaka kujua ni lini wanakuja kuchukua wapendwa wao ambao wako kwa hii mochari ya Malindi. Lakini serikali imefail na imefail kuproduce hizo results zenye zilichukuliwa wakati ule. Sasa wana complain pia serikali wakisema kuwa these families are not coming out kukuja kutoa samples za DNA. Na sisi tunaambia serikali sio lazima wasafiri kutoka kila mahali wakuje Malindi. We have so many hospitals that hizi DNA results ama samples zinaweza kuchukuliwa na waendelee kufanya hizo sampling ili hizi bodies zikiwa identified.
Vile process inaendelea ya hii ya Shakahola, it is now over a year. Familia nyingi sana hazijaweza kupata closure kwa kujua watu wao walikufa vipi. So we will take even more years katika swala kama hili. Kwa hivyo kufanya utendakazi uwe zaidi, we are calling upon the government waombe support. Kama ni reagents hazitoshi, wao wapewe support kutoka nje.
It is a sigh of relief for squatters living